Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika darasa ya jana tulisoma masharti ya sala ya jeneza na nguzo za sala ya jeneza na sunna za sala ya jeneza. Masharti ya kumswalia maiti, kwa maana masharti ya sala ya jeneza, tukaona kwamba ni ania, ni lazima mwenye kusali atie nia, wastiqbalu alqibla, ni lazima mwenye kusali aelekee qibla, wa satru al-awra, na kustiri tupu yake, wa taharatu almusalli, na tahara ya mwenye kusali, yani yule mwenye kusali awe na udhu, walmusalli alayhi, na yule anayeswaliwa kwa maana maiti naye awe na udhu, wajtinabu najasa, na kujiepusha na najisi, wa islamu almusalli, na uislamu wa mwenye kuswali, walmusalli alayhi, na uislamu wa mwenye kuswaliwa, wa hudhuru aljanaza in kanat bilbalad, na mwenye kusali ahudhurie kwenye jeneza ikiwa anamswalia maiti katika mji wake. Hivyo basi, katika masharti ya sala ya jeneza hatujaona sharti la jinsia, hatujaona sharti la jinsia, bali tumeona sharti la Uislamu. Kuna makosa ambayo hufanyika katika miji yetu, hasa kwa wanawake. Baadhi ya wanawake au wengi katika wanawake hawashughuliki na sala ya jeneza, hawamswalii maiti. Sawa, maiti yule aswaliwe pale pale nyumbani au maiti yule akaswaliwe msikitini. Akiswaliwa nyumbani, hatuoni kina mama kujitoa na wao kwenda kupanga safu ya kumswalia ndugu yao, kana kwamba ibada hii haiwahusu wao, na ibada hii inamhusu kila Muislamu ambaye ni mukallaf, kwa maana ana akili, amebaleghe, na sheria inamtaka kutekeleza ibada. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuwakumbusha kina mama na kuwazindua panapotokea misiba, basi na wao ni wahusika wa swala ya jeneza, na ikiwezekana kuzinduliwa kwa kutangazwa kwamba kina mama ambao wapo tayari kumswalia maiti watawadhe na waungane na wanaume kumswalia ndugu yao. Lakini pia tukasoma nguzo za swala ya maiti, ikawa nguzo ya kwanza ni kisimamo, nguzo ya pili ikawa ni takbira nne, nguzo ya tatu ikawa ni kusoma surati al-Fatiha, nguzo ya nne ikawa ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguzo ya tano ikawa ni kumwombea dua maiti, na nguzo ya sita ikawa ni mpangilio, kwa maana uanze hili Ufuate hili, ufuate hili, kama vile sheria ilivyo. Naam, shukrani. Kama vile sheria ilivyokutaka, kwa maana uanze takbira, uje qira'atu al-Fatiha, as-salatu ala nabii, ad-du'a ala al-mayit, upangilie huu. Nguzo ya mwisho ikawa ni salamu. Kwa hiyo haifai kutanguliza au kuchelewesha ambacho sheria imekipanga. Lakini pia tukasoma sunna. Sunna za sala ya jeneza ikawa ni kunyanyua mikono maa kulli takbira, kunyanyua mikono kwenye kila takbira, na hili tulitolea maelezo. Ikawa pia ni katika sunna al-isti'adha qabla al-qira'a, kusema a'udhu billah kabla ya kuanza kusoma surati al-Fatiha. Ikawa ni katika sunna an yad'u li nafsihi wa lilmuslimin, ajiombee dua yeye mwenyewe mwenye kuswalia maiti na waombee dua Waislamu kwa ujumla. Ni katika sunna al-israru bilqiraa, kisomo kwenye sala ya maiti kiwe cha siri. Ni katika sunna an yaqifa ba'da at-takbirati ar-rabi'a qalilan qabla taslim, anyamaze baada ya takbira ya nne kidogo kabla ya kutoa salamu. Ikawa pia ni katika sunna an yadha yadahu al-yumna ala yadihi yusra ala sadri, aweke mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto kwenye kifua chake. Ikawa ni katika sunna pia vile vile al-iltifat ala yaminihi, kugeuka upande wa kulia. Sasa leo kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala tunaanza sifatuha, namna ya kuiswali swala hiyo. Sifatuha, namna ya kuiswali swala ya maiti. Tulisoma fadhila zake, tukasoma masharti yake, tukasoma nguzo zake na tukasoma sunna zake. Na pale kabla sijaendelea, tuliposoma masharti na tuliposoma nguzo, ukigeuza kinyume ya hivi tulivyovisoma unapata vitenguzi vya sala ya maiti, kama vile kuto kuelekea kibla, kama vile kuto kustiri aura, kama vile kuswali bila udhu, kuswali na najisi, kumswalia asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu kumswalia Muislamu, kuto kuhudhuria jeneza likiwa katika mji. Haya mambo yakikosekana, yakipatikana haya, sala ya maiti inakuwa batili. Lakini pia vile vile kuswali hali ya kuwa umekaa huku una uwezo wa kusimama, kuleta takbira tatu, kuto kusoma surati al-Fatiha, kuto kumswalia Mtume, kuto kumwombea dua maiti. Naam, sifatuha, namna ya kuisali sala ya maiti. Qala hafidhahu Allah ta'ala, amesema Allah amhifadhi Sheikh Fauzan, yaqumu al-imamu wal-munfarid, atasimama imamu na mwenye kusali peke yake. Yaqumu al-imam, atasimama imamu, wal munfarid, na mwenye kusali peke yake. Hapa tumemtoa nani? Na hapa tumemtoa nani? Maamuma. Tumemtoa nani? Maamuma. Kwa sababu kuna watu wangapi? Watatu. Tuna imamu, tuna anayesali peke yake, tuna maamuma. Sawa? Sio? Sisi hapa tunasali jamaa. Tulikuwa watu wa aina mbili, alikuwepo imamu na tulikuwa na maamuma. Waliochelewa jamaa wamesali peke yao, sio? Sasa kwenye kuswalia maiti pia, ima tuswali jamaa au aswali mmoja. Inawezekana? Ndio. Umesafiri na ndugu yako, umefika porini, amefariki. Kumtoa pale kumpeleka kwenye mji huwezi. Utafanyaje? Tunamzika? Haiwezekani. Inawezekana. Inawezekana. Allah tuhifadhi tu. Umeenda huko kumtoa kule kumpeleka sehemu nyingine haiwezekani. Mmekimbia vita, Allah tusalimishe, Allah tupatie amani katika miji yetu. Imetokea vita, mnakimbia, umefika porini, ndugu yako amefariki, unamwacha pale pale? Utamzika, sio? Kwa hiyo kwenye kumsalia utakuwa peke yako, sawa? Utakuwa peke yako. Sheikh anasema yaqumu al-imam, atasimama imamu, kwa maana imamu atakuwa na maamuma, sio? Wal munfarid, mwenye kusali peke yake. Ikitokea hali hiyo, na inaweza ikatokea, inaweza ikatokea. Na hapa utaona pia umuhimu wa kila Muislamu kujua namna ya kutekeleza ibada. Au pia inaweza ikatokea umeenda kwenye mji, watu wote ni makafiri, wote. Miji hiyo ipo. Hata Tanzania yetu kuna sehemu hakuna Waislamu kabisa, mji mzima hakuna Muislamu. Na kuna makabila yao, makabila hawana dini, si Waislamu wala si Wakristo. Wapo. Kenda Usukumani huko kwa Hazabi, si nani, hawajui Uislamu wala hawajui Ukristo. Sasa umeenda wewe na ndugu yako, mko wawili tu, nyinyi ndio Waislamu, alafu ndugu yako amefariki, na utapata msaada pale wa kuchimba kaburi kwa nini, lakini kwenye swala ya maiti wale wengine wanaruhusiwa kuswalia? Hawaruhusiwi kuswalia. Kwa hiyo utakuwa peke yako ndio utaswalia maiti, alafu mtaenda waje kuzika. Kuzika mtaenda wote, watakusaidia wewe maiti kwenda kuzika, lakini kuzika, kuswalia utaswalia peke yako. Kuosha utaosha wewe, wao watakusaidia. Sasa umefika huko ndio umefiwa, hasa utafanyaje? Muislamu yupo kilomita kadhaa huko, ndio akatafutwa Muislamu. Msihangaike kutafuta Muislamu mwingine, mimi nitamhudumia ndugu yangu, nyinyi fanyeni kadha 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 kadha, alafu tutamzika. Sawa? Kwa hiyo hali pia inaweza ikatokea. Naam, tuendelee na darasa yetu. Yaqumu al-imamu, atasimama imamu ambaye yupo na maamuma wakiwa wanataka kumswalia maiti. Wal munfarid, atasimama anayeswali peke, inda sadri rajul, upande wa kifua wa mwanaume. Kwa maiti itawekwa hapo, imamu atasimama upande wa kifua wa mwanaume ikiwa maiti ni ya kiume. Wa wasatil mar'a, na atasimama katikati ya maiti ya kike.
Kwa maiti itawekwa, jeneza litawekwa mbele, akiwa ni imamu atasogea upande wa kifua cha wanaume. Akiwa maiti ni ya kiume, akiwa imamu ni maamuma, imamu atakaa upande wa kifua cha wanaume. Ikiwa maiti ni ya kike, imamu atasimama katikati ya maiti yule. Jambo la kwanza hilo. Wayaqifu alma'mumun, na watasimama maamuma, khalfa al-imam, nyuma ya imamu. Wayaqifu alma'mumun, watasimama maamuma khalfa al-imam, nyuma ya imamu. Wayusannu, na ni sunna, na hili watu wengi pia wanaliacha. Wayusannu, na ni sunna, ja'alahum thalathatu sufufi, kuwaweka maamuma safu tatu. Ni sunna maamuma wawekwe safu tatu. Kwa hiyo wakiwa watu mathalan wako saba, kwa hiyo mmoja atakuwa imamu, wawili safu ya kwanza, wawili safu ya pili, wawili safu ya tatu. Lakini mathalan msikiti umejaa watu ni wengi, watakaa hivyo hivyo. Wayusannu, na ni sunna, ja'alhum, kuwafanya maamuma thalathatu sufufin, safu tatu. Thumma, kisha, yukabbiru lilihrami, atapiga takbira ya kuhirimia, Allahu akbar, huku akiwa amenyanyua mikono yake, ambayo takbira ya mwanzo. Wayata'awadhu ba'da at-takbira mubashara, wayata'awadhu, na atasema a'udhu billah minash shaitani rajim ba'da at-takbira mubashara, baada ya takbira mubashara, pale pale Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jambo la kwanza. Fala yastaftihu, hatosoma dua ya ufunguzi wa swala. Fala yastaftihu, hatosoma dua ya ufunguzi wa swala. Wa yusammi, na atasema bismillahir rahmanir rahim. Kwenye hali gani? Kwenye hali gani? Takbira ya mwanzo. Sawa, takbira ya mwanzo, Allahu akbar, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa yaqra'u al-Fatiha, na atasoma surati al-Fatiha. Allahu akbar, takbira ya mwanzo hii, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka wala dhalin, amin. Kwa siri, lakini takbira ya mwanzo. Thumma yukabbiru, kisha ataleta takbira ya pili, Allahu akbar. Na hapa kuna hali mbili, ima anyanyue mikono kama kauli ya Mahanabila na Shafi'ia, au asinyanyue mikono kama kauli ya Malikia na Hanafia. Kwa hiyo ima aseme Allahu akbar bila kunyanyua mikono, au anyanyue mikono yake. Wayusalli ba'daha ala nabii, Na atamswalia Mtume baada ya takbira hiyo sallallahu alayhi wasallam, mithla salat alayhi fi tashahhudi salat, mfano wa kumswalia Mtume kwenye tashahudi ya sala, kwenye tahiyatu, kama vile ulivyomswalia Mtume kwenye atahiyatu ndivyo utakavyomswalia Mtume baada ya takbira ya pili. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Au ukatumia riwaya nyingine ukasema innaka Hamidum Majid baada ya kusema Allahumma barik ala Muhammad. Hiyo takbira ngapi? Ya pili. Thumma yukabbir, kisha ataleta takbira ya tatu, Allahu akbar, wa yad'u lilmayyit, na atamuombea dua maiti, bima warada, kwa yale yaliyopatikana katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asijiombee tu yoyote, asijiombee yoyote, bali aombe yale ambayo yanapatikana katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu fik. Naam. Sasa hapa tutasimama, alafu tutatumia nafasi ya leo kuwasikiliza ndugu zetu vitu viwili. Kitu cha kwanza kumswalia Mtume, kitu cha pili dua ya kumwombea dua maiti. Sawa eh? Tuishie hapa. Leo Jumangapi? Jumatano, sio? Naam, leo na kesho. Alafu tutaendelea, tutasoma hizi dua zote na maana yake. Sawa eh? Tutasoma dua zote na maana yake, lakini tusimame hapa kama kuna mushkil kwanza. Kuna ziada? Hakuna ziada. Bismillah. Naam.
Wanasema kama utakuwa unaswalia mwanamke na mwanaume.
Unaswalia wote wawili, waume na mwanamke. Wanaume. Wanaume atatangulizwa kama unaswalia maiti mbili, maiti ya kiume na maiti ya kike. Mwanaume atawekwa mbele, mwanamke atawekwa mbele yake. Yaani mbele kwa maana mbele ya imamu. Atangulizwa imamu mwanamke kabla ya mwanaume. Naam.
Mathalan, kwa maisha haya sasa, unafanya kazi mbali, mzazi wako amefariki, mathalan baba, mama,
Ndio. Ndio. Sawa.
ukasafiri kwa ajili ya kwenda kuzika, lakini umefika ukakuta wameshaswalia, pengine wanaelekea makaburini, unaweza kupata nafasi ya kuomba labda kumswalia wewe mwenyewe.
Naam. Sawa. Shukran. Swali zuri. Umefiwa na mzazi au ndugu wa karibu au jamaa, ulivyoenda kuzika kwa safari na hatua iliyokuwepo ukachelewa kufika, ukakuta wameshaswalia. Je, unaweza kuomba kumswalia? Bila shaka utawaacha wamalize kuzika, alafu wewe utamswalia baada ya kuzikwa. Yaani usiwaambie watu wasimamishe zoezi, waache waendelee na zoezi lao wazike. Wakimaliza kuzika, wewe utamswalia baada ya yeye kuzikwa. Pale pale kwenye kaburi lake utasimama juu ya kaburi, Utaswalia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalia masahaba ambao walizikwa bila yeye kuwaswalia. Kwa mfano, kuna mwanamke alikuwa anasafisha msikiti. Mwanamke huyu alifariki, masahaba wakamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamka asubuhi akaulizia mwanamke huyu, akaambiwa alifariki na tukamzika usiku. Mtume sallallahu akamwambia, kwa nini msiniamshe? Wakasema, ya Rasulullah, mata laila, alifariki usiku. Kana kwamba masahaba waliliona jambo dogo tu kwamba huyu mtu mwenyewe mwanamke anafagia msikiti, wacha tukamzike tu, wacha tukamwamsha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu akamwambia, dulluni ala qabri, nifahamisheni kaburi lake. Akafahamishwa na akaenda akamswalia. Bali wanachuoni wameruhusu mtu kumswalia maiti hata baada ya kuzikwa kwa siku tatu, kwa wiki, kwa mwezi. Madamu wewe hukuwepo wakati ndugu yako amezikwa, unaweza ukaenda kaburini na ukamswalia. Yaani umekuja kashazikwa siku tatu, unaenda kaburini, unasimama na unamswalia ndugu yako. Amezikwa mwezi, unamswalia ndugu yako. Hata kama mko wawili watatu, mnaenda kaburini mnasali jamaa. Imamu anasimama mbele na mnasimama nyuma, mnamswalia maiti. Naam, wallahu a'lam. Naam.
Kusalia maiti kama umechelewa unaweza ukaunga.
Naam, bila shaka. Umechelewa swala ya jeneza, umefika imamu yuko takbira ya pili, wewe unaanza takbira ya kwanza, unaunga. Naam. Wewe yako ya kwanza, yake ya pili. Sawa. Yako ya pili, yake ya tatu. Sawa, hapa. Na ukimaliza kusoma unaweza kuleta takbira nyingine ambayo ni ya kumwahi imamu. Yaani umeingia kwenye sala jeneza, imamu yupo takbira ya pili, wewe ukaingia ukaanza ya kwanza, Allahu Akbar, ukasoma, ukamaliza kabla hajapiga ngapi? Ya tatu. Wewe unaweza kupiga ya pili, Allahu Akbar, ukamshaingia kwenye takbira yake ya pili. Sio kama sala ya faradhi mpaka atoe salamu afu umalizie. La, unaweza pia kuunganisha. Naam.
Ile ulisema takbira ya nne inanyamaza kuomba dua kabla ya salamu.
Ndio. Ndio.
Kuna dua pale nishaikuta katika dua zangu kwamba inasema Allahumma la taftinna ajlahu
Wala taftinna ba'dahum wafilna ala.
illa ma ambaye imethibiti
Takbira ya nne, kauli rajih ni kunyamaza, au wengine wanasema kuombea dua Waislamu.
ile dua
Naam, Allahumma fil mu'minina wal mu'minati wal ahyaihim wal amwat.
inaweza ikaingia.
Bila shaka. Naam.
Kafariki mathalan, amefariki mtu mkubwa kwenye familia, unaweza kukuta baba mkubwa, baba mdogo, yaani mtu yeyote ana katika familia kafariki mathalan Dodoma mkoa wote inaweza ikatokea.
Nafasi
Sasa wanataka kusafirisha. Kwa mfano, kuna mazao ambayo mara nyingi yule mtu akifa nje
wasafirisha.
Sasa ndugu mmepigana, bwana, tusafirishe, tusafirishe, tusafirishe. Ikitokea hali kama hiyo, wewe usimame wapi?
Tufanyeje? Wewe toa nasaha. Ndugu, umelazimisha maiti isafirishwe. Kwanza Waislamu watakana wafahamu ardhi haimtakasi mtu. Ardhi haimtakasi mtu. Achilia mbali wewe kufia Dodoma ukazikwe Moshi, ufie Makka, ufie Madina, ardhi haikutakasi. Kama kafia Madina yule, kafia Makka yule, umekufa kwenye hali gani? Hii ndio jambo la msingi. Maamrisho ni kuwahi kuzika, ndio maamrisho. Kusafirisha kunaweza kusababisha kwenda kinyume na amri hii. Kusafirisha kunaweza kusababisha kwenda kinyume na amri hii. Kwa hiyo wewe wanasihi ndugu zako, jamani, tumzike hapa hapa, hakuna haja kuingia gharama na nini, sawa. Yule ambaye anataka kuhudhuria basi yeye aje hapa kuliko sisi kutoka hapa kwenda huko. Na kuna baadhi ya watu walikuja hapa wakiwa vijana, Mpaka wamezeekea hapa hapa, lakini anakwenda kuzikiwa mbali huko. La, hakuna haja. Wamekataa basi wacha wasafirishe. Na wewe ukazike, kazike na sawa. Na wewe ukazike, kazike. Tukisema usiende kumzika baba yako kwa sababu kasafirishwa, hapana, kazike. Sawa? Na
Kwenye swala ya jamaa na mashehe wetu mwendo kasi, naruhusiwa kukunja swala kwenye swala nasema kwenye swala ya jamaa ya faradhi, mashehe mwendo kasi unaruhusiwa kukunja.
anza mwanzo. Naam. Ndio.
Sasa kwenye swala ya nini ya jeneza, mara ukuta mtu unapiga takbira hujamaliza hata kuswali nani kusoma sura al-Fatiha nyingine, hujamaliza kapiga tena nyingine.
Kashabia nyingine. Wewe swali. Swali nani? Piga takbira zako, swali nani? Naam. Bas khair. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.